Came from the kingdom.
Yesu akaja kutoka ufalme na akaja katika ufalme huu kupata watu
And he came to this kingdom to get a people that can make him the kingdom.
ambao wanaweza kufanyia ufalme.
And that is why even when he was teaching about the Lord's Prayer,
Na ndiposa hata wakati alikuwa akifunza hali ya ombi la Mungu, alikuwa akiwaambia kila siku ombeni ya kwamba ufalme ulioko pale, ule ufalme ulio mbinguni, mahali niendapo, tunataka ule ufalme hapa.
he was telling them, every day pray, that kingdom that is there, that kingdom in heaven, where I am going, we want that kingdom here. So when it comes down here, it must have its citizens.
Wakati utashuka hapa, unapaswa kuwa na watu wake.
The kingdom can never be a kingdom without a king and the citizens.
Ufalme huwezi kuwa ufalme kama hauna mfalme na watu wake.
There is no angel who will come from heaven
Hakuna malaika atashuka juu mbinguni kufanyika ufalme.
to become the citizen here. We are the kingdom citizens, and we must occupy.
Sisi ndio wenye ufalme na tunapaswa kuutwaa.
We are occupying until Christ comes.
Tunachukua mpaka Yesu arudi.
We are occupying until Christ comes.
Tunatoa mpaka Yesu arudi.
Hey!
Amen.